Wow, mtazamaji wangu, uhali gani asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, tena ulikuwa na Krismasi ya kufana. Ni matumaini yangu ya kwamba uliweza na kufurahia vema na pia unaendelea na kufurahia wakati huu, maana ninajua wengi wako tu wanaendelea tu na kupumzika, wanaendelea tu na kusherehekea wakingoja hiyo siku ya Jumatano ili tukaweze na kuona mwaka mpya, mwaka wa 2025. Lakini kwa siku ya leo ninakuulizia tu ukazidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, mshukuru sana. Maana hiyo jana tulikuwa tunasema kwamba ni siku ya Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2024. Lakini na siku ya leo, siku ya Jumatatu, tarehe 30, yani ni Jumatatu ya mwisho wa mwaka wa 2024. Hebu ona tu venye Mungu anakupenda, venye Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako. Kama uliweza na kuona Jumatatu ya kwanza ya mwaka, na sasa unaona Jumatatu ingine ya mwisho wa mwaka, Jumatatu ya mwisho wa mwaka wa 2024, si ni Mungu tu? Yaani imegharimu tu nguvu zake, mkono wake. Ingekuwa tu ni nguvu za binadamu mwenzako, wengi wengi sana hatunge kuwepo katika uso wa dunia, lakini kwa sababu ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kwa nguvu zake ndio sababu tupo, tunaendelea na tunakupumua. Yaani Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Haijalishi ni yapi ambayo umeweza kuwa umekumbana nayo kwa huu mwaka, lakini Mwenyezi Mungu yuakupenda, bado unaendelea na utaendelea. Mtangazie, yani jitangaze tu wewe, unjione tu ukiwa mshindi na useme kwamba katika jina la Yesu Kristo nitaweza na kufaulu kwa mambo yote. Hivyo basi ni asubuhi njema ambapo hata nami hapa ninafurahia, maana tunazidi kuona yani uwepo wa Mwenyezi Mungu, tunazidi na kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo kwa asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha kwamba kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, Kalikya iko Mitaboni Pastorate. Ndiyo tutakuwa pamoja naye akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu wiki yote, akitufundisha neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu sisi wote. Pia wewe ningetaka kukaribisha ili tukaandamane pamoja, tukaweze na kuendelea na kupokea hizo baraka kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba andamana nasi kuanzia siku ya leo na hii wiki yote. Karibu sana.
Karibu kwa ajili ya neno la Mungu, mtazamaji wangu, na tunashukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Ningependa tushiriki kwa pamoja neno ambalo tutalipata kitabu cha Yohana sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Wacha tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, tunakutukuza ni kwa ajili ya wema wako na hata fadhili zako ambazo zadumu milele. Tunasema ni asanti mbele zako kwa maana umetupa nafasi nyingine ya kulisikia neno lako. Tunakualika ili Mungu unene nasi, na zaidi ya yote tunaomba utusamee dhambi zetu. Tutakase kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo na tukubali wakati huu Mungu, ndiposa neno lako likapate nafasi ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumesoma Biblia, Neno la Mungu linanena juu ya Yesu Kristo ambaye ni mwana wake Mungu ambaye tumesherehekea kuzaliwa kwake, tukawa na wakati mzuri wa kufurahia, wakati mzuri wa kutafakari na hata kufikiria matendo makuu ya Mungu ambayo ni ya kutuletea ukombozi kupitia mwana wake Yesu Kristo. Huyu Yesu mwenyewe, Biblia mahali ambapo tumesoma inataka kutudhihirishia ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye mwanzo ama ndiye msingi wa imani yetu. Kwa hivyo ningependa tuwaze sana juu ya huu msingi ambao ni wa imani yetu, na huu msingi ni Yesu mwenyewe ambaye alijitolea akaja ulimwenguni, akaja kama tu mwanadamu, kaishi kama mwanadamu, lakini tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe hakuacha kuwa haya mambo matatu. Jambo la kwanza, yeye ni Mungu wa milele na milele. Na tunaona ya kwamba ni yeye tu anaachilia kila kitu kiweze kuendelea kama jinsi ambavyo ingempendeza ama jinsi ambavyo ingependeza hata mbele za Mungu. Tunaona mwanzoni Biblia imetangulia kwa kusema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu mwenyewe ndiye lile neno, na yeye mwenyewe ni Mungu, na alikuweko tangia mwanzo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuja kwa Yesu ulimwenguni kunatupa tumaini na hasa kutuweka katika msingi wa kuamini ya kwamba yeye ndiye kila kitu. Na kama vile alivyokuwa, yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa milele na milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba, mtazamaji wangu, ni vizuri tusindi kusimamia imani na kusimama katika hii imani, msingi ulio bora wa imani ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye ameuanzisha. Na kama vile ameuanzisha, ni Mungu ambaye ni Mungu wa milele. Na tunaona pia kama vile Biblia imesema, mstari wa pili, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunaona huo mstari wa tatu, Biblia inatueleza ya kwamba kupitia kwa huyu Yesu kila kitu kimefanyika, including mimi na wewe. Tumekuwepo ni kwa ajili ya mwanzoni Yesu alikuweko. Na alipokuweko, baada ya kuchukua mwili wa mwanadamu, akaja duniani ili atafute pia mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Tunaona ya kwamba anaendelea kuwa Mungu ambaye ni muumbaji. Na pia tunaona ya kwamba hilo jambo linatuweka tukae katika msingi ambao ni msingi wa imani, imani iliyo imara, imani isiyotingizika. Na tujue ya kwamba Yesu mwenyewe anasindi kuweka ama kuhifadhi ile kazi ambayo alifanya. Na tunaona jambo la tatu katika mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hivyo tunaona ya kwamba sisi source ama mahali ambapo tunatoa nguvu zetu, tunatoa uwezo wetu, tunatoa ile hali ya kuishi maisha ya furaha na kufurahia, ni ule uzima ambao tunaupata ndani ya Yesu, maana yeye ndiye uzima wetu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba, mtazamaji wangu, vile tunaendelea na kumalizia huu mwaka, maana tumebakisha tu siku moja tuongee juu ya mwaka mwingine, ni kusema ya kwamba ni vizuri tuendelee na tusindi sana kujenga imani yetu na ujasiri wetu ndani ya huyu Yesu ambaye tumesherekea ujio wake. Tumefurahia, tukakaa na familia zetu, tukakaa tukaongea mazuri, tukawaza kwa pamoja, kwa maana tuko na sababu ya kukutusanya. Na tunaona ya kwamba ni vizuri tusindi kujenga imani yetu ndani ya huyu Yesu. Tusindi kujenga ujasiri wetu na tumaini letu ndani ya huyu Yesu Kristo ambaye ndiye chanzo cha imani yetu. Na jambo lile lingine, mtazamaji wangu, ambalo neno linataka kutufunza siku ya leo ni kwamba kila wakati kumbuka ya kwamba kuwepo kwangu, kuwepo kwako, ni vizuri ujue ni Mungu tu Amekuwezesha. Ni Yesu tu ametuwezesha kule kuwepo kwetu, kuendelea na maisha, maisha ambayo ni ya kufurahia, maisha ambayo yanatumaini, maisha ambayo yanatupa ujasiri na furaha. Ni vizuri tujue ya kwamba, ni vizuri tujue na kugundua ya kwamba ni kwa ajili ya Mungu tu. Tena kumbuka ya kwamba, mtazamaji wangu, vipawa ambavyo tuko nazo tunazipatiwa na Mungu peke yake, anatupa ili tuweze kutumika kwazo. Tusitumie, ni kwa ajili ya kujiendelesha katika maisha yetu na pia kuendelea katika ile kazi ya Mungu ambayo ameiweka ndani yetu. Ni kusema ya kwamba kila wakati unapokumbuka ya kwamba msingi wa imani yetu ni Yesu, Yesu mwenyewe, ni vizuri ujue ya kwamba kila kitu, kipawa chochote kile ambacho uko nacho ni kwa ajili ya nguvu za Mungu ambaye anatupatia, naye ni huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tukiwa naye huyu Yesu ambaye ndiye chanzo ama msingi ulio imara wa imani yetu, ni vizuri tujue ya kwamba tukiwa naye kila kitu kinaendelea kuwa cha dhamana na pia cha kipekee. Hakuna kitu ambacho ni cha kawaida tukiwa na huyu Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni chanzo cha imani yetu. Kila kitu ni cha dhamana katika maisha yetu na kila kitu ni cha kipekee sana. Kwa hivyo ni kusema bila Mungu unaendelea kupuuza, unaendelea kutupilia mbali ile imani na lengo kuu ya Mungu ya kukuumba, ya kuniumba. Bila hivyo kujua ya kwamba, bila kuwa na Mungu, ni vizuri tujue ya kwamba tunaendelea kuweka kando, kufutilia mbali ule uwezo wa Mungu ambao ameweka ndani yetu, kwa maana alituumba ili tukaweze kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza na hata kumfurahisha. Mtazamaji wangu, ni vizuri unapotunza ile imani kujua ya kwamba chanzo chake ni Yesu mwenyewe, na akiwa ni Yesu mwenyewe ni vizuri kuishi naye katika maisha yetu ya kila siku, maana bila huyu Yesu lengo la maisha tutapoteza. Na ndio tunaona ya kwamba unapaswa kujiuliza, umewahi kaa ukajisikia ya kwamba maisha yako yamekuwa ya kuchanganyika, yani umechanganyikiwa, it's too complex. Unjui ni nini unafanya, unjui ni nini inaendelea. Unaona ni mambo ambayo yanafanyika ambayo Mungu hawezi akakuelewa. Yesu ambaye ni chanzo cha imani yetu anaelewa kila kitu na anatuelewa vizuri sana. Hivyo ni kusema ya kwamba tumaini na imani yako sindi kuiweka pale, Yesu awe msingi ambao ni wa imani yako, na kwa yeye hakuna jambo ambalo linamshindikana. Kila jambo linawezekana kwa yeye, kila jambo linaweza kuwa jinsi ambavyo wewe unapenda liwe. Hivyo ni kusema yeye kama yeye ndiye muumba wetu, na kama muumba wetu, jiandae mtazamaji wangu, katika maisha yako umpe nafasi nzuri, usindi kuweka imani yako na tumaini lako ndani yake. Huu msingi uupokee na uukubali ya kwamba Yesu ndiye kila kitu, ndiye chanzo cha imani niliyo nayo. Na kama vile ndiye chanzo, ni vizuri kumbali kama vile alivyokuumba na amekuweka, ataendelea kukushikilia. Na mtazamaji wangu, unapojiandaa kumaliza mwaka, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akusaidie, ujue ya kwamba yeye yu hai. Chanzo cha imani yetu ambacho ni Yesu Kristo, ni vizuri usindi kuelewa na kukubali ya kwamba huyu Yesu bado yuko hai na bado anaendelea kutupenda. Upendo wake uko pale pale. Na tulivyosherekea na tukaona tunasherekea vile alizaliwa, ni vizuri uendelee kujua yeye yuko hai Na pia upendo wake ni ule ule kwako. Kwa hivyo ni vizuri unjue, haijalishi mwaka umekuwa namna gani, ni mambo gani umekumbana nayo, mazito mazuri ya kila aina. Ni vizuri ukumbuke ya kwamba Mungu wako Yesu ambaye ni chanzo cha imani yetu, chanzo cha tumaini letu, bado anatuwasia mema. Mungu akusaidie sana mtazamaji wangu. Unapojiandaa kumaliza huu mwaka, Mungu akupe neema ya kuendelea kuimarisha imani yako ndani ya huyu Yesu. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Mungu akutangulie, akuongoze na akusindishie neema zake. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ulitupenda ukamtoa mwanao Yesu Kristo, na neno lako limetuhimiza ya kwamba alikuweko tangia mwanzoni, alikuweko katika uumbaji, na kupitia yeye kila kitu kilifanyika. Tunakutukuza ni kwa ajili ya neno lako ambalo ni uhai wetu. Tunakuomba ili ulifuatilie neno lako ndani yetu. Tutie nguvu kupitia hili neno, tusindishie neema yako ya kipekee. Na hasa Mungu kuelewa ya kwamba huyu Yesu mwenyewe ndiye chanzo cha imani yetu, ndiye msingi wa imani yetu. Na kupitia kwake tunaweza simama imara na tunaweza hata shinda mambo ambayo tunakumbana nayo ya kila siku. Tunapoendelea kuona mwisho wa huu mwaka, tunaomba Mungu tufushe vyema, tusindishie tumaini na zaidi ya yote imani ndani ya mwanao Yesu Kristo. Enda nasi siku yote, tuongoze, tusaidie na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Yesu mwenyewe ndiye mwanzo na ndiye msingi wetu, msingi wetu. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha, tuzidi kusimama imara. Tuendelee na kutetea imani yetu wakati ambapo tunaendelea na kuhesabu. Yaani imebaki tu siku moja, siku moja tu ili tukaweze na kuona tukivuka mwaka wa 2025. Hivyo basi wakati ambapo tunaendelea na kufunga huu mwaka, kumalizia huu mwaka, ni bora tuendelee na kusimama imara, tuendelee na kusimamia imani yetu, tuendelee na kutetea imani yetu, maana Yesu mwenyewe kupitia kwake kila kitu kiliweza na kufanyika, na maana ndiye chanzo chetu. Tunafaa na kuendelea na kusimama imara. Ndiye chanzo tu cha imani yetu. Hivyo basi tuendelee na kutetea hiyo imani na tusimame imara. Tusije tukayumba yumba wakati ambapo tunamalizia mwaka. Tuzidi na kutetea imani yetu na kusimama imara. Maana kupitia kwa Yesu Kristo kila kitu kilifanyika. Maana alikuweko kutoka mwanzoni, kulikuweko neno. Neno ni nani? Ni huyu tu Yesu, na ndiye chanzo tu cha msingi wetu. Tuendelee na kusimama imara na tutetee hiyo imani, maana Yesu tu ndiye chanzo cha imani yetu. Pastor Esther Kituva, tumeshukuru sana, barikiwa sana. Na Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua zaidi, maana umekuwa ni wa baraka kwetu hata kwa asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu pia ninakutakia wakati mwema na uwe na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.